Halo, habari za asubuhi my viewers, my subscribers. Nimerudi tena kwenu kuwaonyesha vifaranga ambavyo sasa hivi ndo vinaelekea kufunga mwezi. Kesho ndo vinafunga mwezi. Hawa ni vifaranga wa Kroiler, aina ya Kroiler. Hapa ndo nimewahamisha, nimewatoa kwenye lile linaitwa bulda. Nimewatoa kwenye bulda, nimewaleta sasa kwenye banda ambalo nilizungumza jana, nilikuwa nawahamisha wale wasaso ili hawa wapate nafasi, kwa sababu hawa wako 220 na wale Sasso wako 200. Kwa hivi nimewabadilishia ili hii room kubwa waweze kuingia hawa na kujinafasi. Hawa sasa kesho wanatimiza mwezi na kesho wanaenda kupata chanjo ya gomboro kwa awamu ya pili. Kesho ni tarehe 20, itakuwa ni siku ya 28 kwao. Kwa hiyo kesho nitawapa gomboro. Then baada ya gomboro nitakaa siku kama 3-4 hivi, hata wiki mwenyewe nitaangalia kulingana na vile hali zao ninawaona, then nitawapatia chanjo ya ndui. Unaweza kuwaona mwenyewe. Hawa ni Kroiler, wana mwezi sasa. Kesho ndo wanafunga mwezi. Unaweza kuwaona mwenyewe kwa uzuri kabisa walivyochangamka. Hawa ndio Kroiler. Na hawa bado wanakula chakula kile cha dukani kwa sababu bado nawafanyia research. Kwa hiyo nataka hawa niwape chakula kile cha dukani tu. Huyu ni mlemavu, alizaliwa akiwa mlemavu, sio kwamba kafa au anaumwa, hapana. Unaweza kumuona ni mlemavu toka kuzaliwa. Kwa hiyo nilipata walemavu watano bwana katika hii timu, na katika hao watano mmoja tu ambaye alikuwa mlemavu wa shingo, shingo ilikuwa pembeni hivi, anakula shingo inatazama juu hivi. Kwa kweli amekufa juzi, lakini wengine wote wapo salama kabisa kama mnavyoweza kuwaona. Hawa wana mwezi mmoja na ni Kroiler, sio Sasso. Hawa ni Kroiler. Kwa hivyo wangekuwa ni Sasso kwenye huu mwezi, naona wangekuwa wakubwa zaidi ya hawa. Kwa hivyo hawa wakifika huu mwezi mmoja, mimi ndo nauza shilingi 6,000 sita kwa wale wafugaji ambao wenyewe hawawezi kufuga vifaranga vikiwa vidogo. Sasa kwa kazi ambayo nimeifanya kutoka siku ya kwanza na gharama nilizotumia mkaa sijui nini kwa ajili ya kuproduce joto heat. Kwa hiyo mimi nauza shilingi 6,000 kifaranga kimoja. Ninafurahi tu kwamba wanaendelea vizuri na wao wenyewe wako very happy sababu wapo kwenye chumba ambacho kwa kweli wanakifurahia, wanaenjoy, kina hewa ya kutosha, chakula cha kutosha, maji, nafasi nzuri kubwa tu. Kwa hiyo wanaenjoy. Hawa ndo wanaitwa Kroiler. Wakishafika miezi miwili nitaagiza Sasso tena 200. Kutoka kwa hawa sasa ndo ninawaandaa ambao baadaye watakuja kunifanyia utagaji wa mayai, na mimi nianze kuenjoy mayai, nianze kuuza mayai, nianze kuenjoy mayai of course.
Kutotolesha bado sijafanya maamuzi ya kununua mashine, ingawa lipo kwenye ratiba, lakini kwanza kuuza mayai, labda hayo mayai yanipe pesa ya kununua mashine. Asanteni, nataka tu niwaonyeshe kwamba mpaka hapa walipo ndo wameshamaliza zile chanjo, bado moja tu ya ndui ambayo wataipata hiyo ndui kuanzia Jumatatu, siku yote nitakayoona na nafasi, maana ile ndui ni ya kuchoma. Sasa mziki huu sio mdogo huu, kuchoma kimoja baada ya kingine mpaka wakaisha wote hawa sio mchezo. Yaani ni mbombo, wanasema wenyewe mbombo ngafu ngafu kweli kweli. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo, nitaka niwashirikishe. Wamekula wameshiba sana, yani wanacheza tu hapa na vyakula vyao ndo hivi. Hiki chakula chao bwana wanakula cha dukani. Hapa nimewachanganyia grower na starter. Manake ni maandalizi ya kuwahamisha kwenye starter. Nataka niwahamishe waende kwenye grower. Kama ambavyo unaona, na kule chini ndio mbolea inashuka. Nafurahia sana kinyesi chao ni kikavu kabisa, unaweza ukakiona. Hii inaashiria kwamba nawafuatilia sana kwa habari ya vinyesi. Na sasa wanakula tu, wanakula vitamini na DCP. Sasa hivi wanakunywa maji ya vitamini na DCP kama mnavyowaona. Asante, nawapenda. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike. Nipige company rafiki yangu, nipige company, share, share, comment. Unifundishe pia, maana tunafundishana, unifundishe pia. Wanasema kujifunza hakuna mwisho. Mimi napenda sana kujifunza, na kila siku mtu anatakiwa kujifunza. Karibuni sana. I love you.